Kijana kutoka Kigoma, mtoto wa mama muuza vitumbua. Baba yangu alikuwa ni mkulima wa jembe la mkono. Nimesoma katika mazingira magumu sana elimu yangu ya msingi tokea naanza shule ya msingi mwaka 2004 Kigoma mjini mpaka namaliza form 6 2017. Nilijiunga chuo kikuu 2017 chuo kikuu cha Dar es Salaam na nikamaliza 2020. Katika miaka mitatu pale nimesoma degree yangu katika fani ya historia na sayansi ya siasa. Nilipohitimu chuo kikuu nilikosa ajira, nikaamua kujiajiri, nikawa ni muuza matunda ambaye na kibanda changu cha matunda kinapatikana katika eneo la Sinza. Wakati wote ambao niko chuo nilikuwa nafanya siasa. Nimepitia katika nafasi mbalimbali za kiuongozi, shule ya msingi, sekondari, advanced na chuo kikuu. Hakuna haja ya kuzitaja. Lakini yote hii inajaribu kuonyesha picha kamili muweze kufahamu huyu aliyesimama hapa mbele yenu ni Masoud Mambo, yule ambaye tunamzungumza na kumsikia kila siku. Aidha, maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kiuongozi. Katika chama changu nikiwa niko chuo kikuu, nimekitumikia kwa nafasi yangu kadri ambavyo Mungu aliniwezesha. Leo hii nimekuja kusimama katika podium hii kwa kuwaomba viongozi wenzangu wa majimbo, wilaya, mikoa, kanda na taifa muweze kunipa ridhaa ya kuliongoza gurudumu hili la BAVICHA 2025 2029, kwani ni muda sahihi sasa wa kuweza kumkabidhi kijiti kiongozi ambaye anaweza kwenda kuendeleza mapambano haya pasipo uoga, pasipo kujali chochote ambacho kinaweza kutokea mbele. Yapo mengi ambayo tumeshazungumza hapo nyuma, lakini kipekee leo nitazungumza machache juu ya nini ambacho nitakwenda kukifanya na ipi dira yangu ambayo ninaitazama endapo tu nitapewa ridhaa ya kuongoza baraza hili adhimu la BAVICHA Taifa 2025 2029. Tunakwenda kuwa na BAVICHA ya kimkakati, BAVICHA ambayo itakuwa ina plan A na plan B kwenye kila ajenda ambayo tutakuwa tunaipanga. Tumeshaondoka kwenye muda ambao ni wa kufanya kitu hichi, polisi wanakuja, tunakosa plan B ya kuanza nao. Ule wakati ambao baraza la vijana linapaswa kusimama barabarani, linapaswa kuanzisha maandamano pasipo kusubiria tangazo au taarifa ya kiongozi mkuu. Watakuja kutuziwia viongozi wakuu tukiwa tuko barabarani tayari. Peoples. Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama vijana ni nyingi sana. Nimezungumza hapo awali, nimekuwa nikijihusisha na biashara yangu ya matunda, lakini pia humu ndani tunajua ni wachache ambao tumeajirika. Kufanya siasa za upinzani especially Chadema ni riski sana. Watu wengi hatuajiriki humu ndani, watu wengi tunatafutwa na polisi kila siku, watu wengi tunaanzisha miradi yetu, polisi wanakuja wanaivunja kwa sababu tu sisi ni viongozi au ni vijana wa Chadema. Hilo hapana, haliwezekani, kwa sababu sisi pia tuna haki ya msingi kama ambavyo wanayo haki hiyo vijana wote nchi hii. Hivyo basi kuna kila haja ya kuhakikisha kwamba kama vijana tunaendeleza na kupambania kunako harakati za kudai katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Peoples. Wenzetu waliomaliza muda wao walifanya pengine mengi, lakini hili la katiba walilianzisha kwa nafasi yao walifanya. Tunakwenda kuanza upya katika mustakabali mzima wa upatikanaji wa katiba mpya, kwa maana ya kwamba changamoto nyingi za ajira, changamoto nyingi ambazo zinaikumba mifumo yetu zinaweza zikatatuliwa tu endapo tutapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hilo moja. Kwa hiyo tutakwenda kuifanya ajenda hii ya katiba mpya kuwa ajenda mama ya baraza hili la kimkakati 2025 2029. Waheshimiwa viongozi, kitu kingine cha msingi sana ambacho binafsi ningependa kukiongea mbele yenu ni kwamba tuna changamoto kubwa ya baraza kukosa uchumi. Masoud Mambo, endapo mtanipa ridhaa ya kuongoza baraza hili, nitahakikisha kwamba tunakwenda kujenga uchumi imara. Nimekuwa nikiongea sana katika engo hii ya uchumi imara, kwa maana ya kwamba tuna viongozi humu ndani wa kutoka mikoa yote na tuna fursa mbalimbali kwenye mikoa tofauti tofauti. Let's say Tutakuwa na kamati maalum ambayo itakuwa inaratibu shughuli nzima za uwekezaji. Tutakuja kufanya research mkoa wa Tabora kuna fursa gani ambazo baraza la vijana linaweza kuwekeza. The same case mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Kagera, mkoa wa Tanga. Tutakuja kufanya research baada ya kujiridhisha kwamba tukipata mradi wenye thamani ya milioni 5 mkoa wa Manyara, tunaweza kuanzisha mradi ambao utaweza kuizalishia baraza la vijana let's say faida ya 500,000 600,000 kwa mwezi. Hivyo basi kama baraza tutakuwa na chanzo cha mapato ngazi ya mkoa. Mapato hayo yatasaidia kuratibu shughuli zote za baraza mkoani, lakini pia kuelekea kwenye kanda. Kwa maana ya kwamba kama vile vikao vya uratibu vya mkoa vinafanyika, tunaweza kufanya operation zetu zote za kichama kwa kutumia pesa ambayo inapatikana kwenye ngazi ya mkoa. Leo tumekuja hapa, tuna changamoto nyingi sana. Mojawapo ni hii habari ya malipo. Tumezungumza, mtu ametoka Kagera na ametumia nauli shilingi 80,000, anakuja mpaka hapa siku ya tatu huko ndani, hakuna hata shilingi 10 ambayo kapewa. Sasa baraza langu la kimkakati litakuja na plani ambayo huko huko ulipo tutahakikisha kwamba tunaandaa mechanism chama kiweze kutoa ratibu kwa kanda, vijana wote wanaokuja taifa waje wakiwa full funded, kwa maana ya kwamba wanakuja na magari ambayo yameratibiwa na kanda au mkoa, au wapewe nauli zao. Wakija hapa wajue kwamba wanafikia wapi, wamekuja kwa nauli zipi. Lakini tukiulizana hapa, wengi wetu tuna madeni makubwa, wengi wetu hapa hatuna pesa mfukoni, tuna njaa, hatujala muda mrefu kwa sababu chama au tuseme baraza limefeli kutuhakikisha tunapata kwamba stahiki zetu na huduma zetu kama ambavyo inapaswa kuwa. Kubwa zaidi ni kwamba kama vijana.
Asante. Nafikiri badala ya dakika 5 umetumia dakika 7. Na niliahidi kwa wajumbe kwamba nitafanya hivyo. Naomba sasa nipokee maswali na tufanye kwa uwakilishi ule ule, kwa maana ya kila eneo. Sasa naogopa kugombana na watu, na hii ndio awamu ya mwisho. Hamna maswali tena, labda niulizwe mimi. Kwa upande huu naomba utatuwakilisha kaka, hapo sijakusikia ukiuliza. Utatuwakilisha eh? Asante. Kaka nani Joseph utatuwakilisha hapa. Asante, nisije nikazeeka vibaya. Kaka Twaha utatuwakilisha hapa. Maswali yatakuwa ni matatu tayari. Kaka Twaha. Naomba maiki kwa mtu wa kwanza. Hapana. Sio huyo. Hapana. Yule aliyenyosha mkono. Sioni kama ninaweza kweli kwa accommodate yote. Nimesema kwa uwakilishi hapa mtu ambaye hajaongea kabisa ni yule. Umeongea bwana.
Kwa majina
Naomba kabla naomba uketi ili tuendelee na nani. Nilikuwa namwambia keti huyu. Kaka, swali.
Sawa, kwa majina naitwa Mambo na Solo Mkuya. Ni mwenyekiti wa vijana jimbo la Lushoto, Tanga. Tuna changamoto kama vijana kwenye wilaya zetu. Ofisi za chama hakuna. Je, ukipata uongozi leo hii utafanyaje ili tuweze kupata ofisi za vyama huko kwenye wilaya zetu?
It's your choice. Ukusanye yote uyajibu au unajibu moja moja. Asante. Karibu kwa majibu.
Asante babangu Mheshimiwa Mambo kutoka Lushoto. Makamanda na viongozi, lazima tufahamu ya kwamba jukumu la kujenga na kulinda chama hiki lipo mikononi mwetu. Sisi ndio viongozi wa baadaye wa hiki chama.
Kuna swala la ofisi kuanzia ngazi ya wilaya na mikoa, binafsi yangu mimi ninavyoona ni kwamba endapo baraza la vijana tukiweza kuwa na uchumi imara kuanzia ngazi ya majimbo, ngazi ya mikoa, tuna vyanzo vya pesa ambavyo tunaingiza mikoani. Swala la kuwa na ofisi itakuwa ni swala ambalo linakaa kamati tendaji au kamati ya uratibu ya mkoa na kuweza kupanga kujua tunaanza hatua zipi, kwa sababu tutakuwa tayari tunaingiza pesa. Tukiwa na mradi mkoa wa Tanga kwa baraza letu la vijana, let's say Tanga tumewekeza kwenye bajaji 2 au tumewekeza kwenye kilimo cha eka 5, tukiweza kupata faida, tuna uwezo wa kujua hii faida tunaipeleka kwenye nini. Aidha tuende kwenye operation mtaani tukajenge chama, au tuweke bajeti ndogo tuanze kutengeneza ofisi yetu za BAVICHA au za chama ngazi za wilaya au ngazi ya mkoa. Hivyo swali hili nitaelekeza kabisa moja kwa moja kwamba endapo tutakuwa na baraza la vijana imara lenye uchumi imara, yote haya yanawezekana muda sio mrefu. Kwa sababu binafsi hata Tanga nilikuwa nikiongea na mwenyekiti wa Tanga Mheshimiwa Maumba, tumeshauriana mengi sana kuhusu Tanga. Tanga imelala kichama na kuna namna inabidi tufanye tuweze kuiamsha. Mojawapo ni kuwa na vyanzo vya uchumi ambavyo vitafanya chama kuwa active mkoani. Tuwe na operation mbalimbali, tuwe na ajenda ambazo zitagusa vijana moja kwa moja mkoani Tanga. Vijana watakuja, watajiunga na sisi, tutakuwa nao barabarani, watakuja kushiriki ujenzi wa shughuli za chama, ambao mojawapo ni kuhakikisha baraza au chama kinakuwa na ofisi ambazo ni permanent kwa maslahi mapana ya chama ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya. Asante.
Asante. Naomba swali la pili.
Naitwa Joseph Emmanuel Salum, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Singida na pia ni kijana pekee ambaye ni mwenyekiti wa chama wa wilaya. Ndugu Masudi Mambo, nina swali moja ambalo napenda kukuuliza. Nimeona kwenye historia yako na kwenye maisha yako ya kawaida unayoishi kwamba ni kijana unayejishughulisha na masuala ya uuzaji wa matunda. Kwa hiyo ningependa kukuuliza swali moja ambalo kwamba sisi kama wenye viti wa mikoa pamoja na majimbo na wilaya ambao tuko hapa, tunaamini kwamba tutapata mwenyekiti ambaye anaamini katika biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tungependa kujua kwenye majimbo yetu ama kwenye mikoa yetu ungeanzisha miradi gani ambayo ingeweza kutusaidia na resource ya hizo fedha ambazo utaweza kuzipata utazipatia sehemu gani? Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Jose, nakushukuru sana kwa swali lako. Makamanda Peoples, viongozi wenzangu, lazima tufahamu ya kwamba tupo kwenye kipindi ambacho nchi yetu haina ajira. Mimi nimehitimu chuo kikuu, nafanya biashara yangu ndogo ya kuuza matunda. Maana yangu ni kwamba hata kwenye viongozi wetu wa majimbo na kata huko chini, tutakapokuwa tunafanya shughuli zetu za uratibu, semina zetu mbalimbali, mafunzo, ni lazima kwanza tuwekeze kwenye kijana kuweza kujiajiri, kujisimamia, kwa sababu sisi hatuajiriki serikalini. Sisi tumetengwa, tunatafutwa na watekaji, tunateswa kila siku. Kwa hiyo kama tutapata elimu ya namna ya kuwekeza, hata kama una mtaji wa shilingi 30,000, 50,000, 100,000, 200,000, tunaweza kukaa tukashauriana kwamba ndugu yetu kiongozi fulani, nini ambacho tunakushauri uweze kuwekeza ili kuweza kujikwamua. Kwa sababu kiongozi wa vijana, kama utakuwa huna chanzo cha pesa, changamoto itakuja hapa pale pale kwamba lazima kiongozi huyo atajihusisha na masuala mbalimbali ambayo yatapelekea ubadhilifu kwenye chama. Leo hii kama tuna viongozi ambao wanajishughulisha kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinawaingizia kipato, tutakuwa na baraza ambalo ni credible, lakini pia watu ambao wanajituma, watu ambao wana mawazo na wana kitu cha kwenda kuambia viongozi wengine kuna kwa ujenzi wa chama. Kwa sababu tunapozungumzia habari ya Chadema au BAVICHA na kujiajiri, lazima ianze na sisi viongozi ambao ni wa ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, tuweze kutoa picha kwa watu wengine wako chini. Tunatoa wapi pesa? Ni kwamba kwenye ngazi za mikoa lazima tujue tuna wadau gani ambao tunaweza tukawafuata wakatupa pesa. Unapokuwa kiongozi wa kitaifa, lazima uwe na uwezo wa kufanya resources mobilization, kwa maana ya kwamba ujue utafanya kitu gani ili baraza au vijana wako au viongozi wenzako waweze kupata pesa ambazo zitapelekea upatikanaji wa baadhi ya huduma au zitapelekea kupatikana kwa baadhi au kufacilitate shughuli zote za baraza. Hivyo basi, endapo nitakuwa mwenyekiti wa baraza hili, endapo mtanipa ridhaa kuliongoza baraza hili, nitahakikisha tunapata pesa kutoka kwa wadau wa nje ndani ya chama ili kuweza kuendesha shughuli zetu.
Asante, asante kwa Mheshimiwa
Asante.
Mgombea, nashukuru. Swali la tatu na la mwisho.
Asante. Mheshimiwa mgombea, kwanza nikupongeze sana kwa hatua yako ya kugombea. Na swali moja tu.
Katika vyama vya siasa kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono na rushwa ya fedha. Je, wewe uko tayari kutoa rushwa au kupokea rushwa ili uwe kiongozi?
Nashukuru. Makamanda P Boss, katika historia yangu ya siasa kiukweli kabisa siwezi kumwacha kakaangu Twaha Abdallah Salum Mwaipaya. Ni kiongozi ambaye alikuwa anaturatibu Chaso kipindi nikiwa mwenyekiti wa Chaso Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amenijenga sana. Nakushukuru sana na Mungu akubariki brother. Kuna rushwa jamani, lazima tuweke wazi. Chama chetu hakiamini katika misingi ya mtu kuwa na kitu ili apate kitu. Rushwa ndiyo chanzo kikuu ambacho kinaweza kupelekea tukaibomoa taasisi yetu. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa baraza la vijana siamini katika rushwa na sitakuja kuamini katika rushwa. Nimekuwa nikijipambanua from A to Z. For example, historia yangu mimi katika utumishi wa chama hiki haipaswi kutiliwa mashaka na mtu yoyote, kwa sababu nimekuwa ni kiongozi ambaye kila siku ninapenda watu, ninajibiana na watu, humble man, I can listen, nina uwezo wa kuongea na kila raia, nina uwezo wa kuongea na kila mwenyekiti humu ndani. Hivyo basi, naamini mimi nina uwezo wa kuwa kiongozi tu kwa sababu viongozi wenzangu wanaamini Masoud akiwa kiongozi, wana uwezo wa kumfikia, wakamshauri, wakamuelimisha, wakampa mwelekeo, na kwa pamoja tukaweza kuondoka na BAVICHA ambayo itakuwa inaongozwa kwa mawazo na kwa ushauri wa kila kiongozi kuanzia ngazi ya majimbo. Hivyo basi, binafsi swala hili siwezi kuliunga mkono na siliungi mkono jana, leo na hata milele. Mheshimiwa, naomba niruhusu nimalizie kidogo kama nitapata dakika moja.
Asante. Kama umeshamaliza kujibu swali nashukuru.
Shukuru sana.
Muda wa uliobakia sasa ni wa kuwakumbusha jina lako na uombe kura, kisha utakuwa huru kuketi.
Nakushukuru Mheshimiwa Chonya, asante. Ndugu viongozi, najua tuna kanda zote hapa, mikoa yote, majimbo yote. Majina yangu naitwa Hamisi Mambo Masoud. Kijana mwenzenu, mnyenyekevu, mwenye nidhamu, mpenda watu, mnafikika, nashaurika, lakini pia ni kiongozi ambaye ni shirikishi. Naombeni ridhaa, naombeni ridhaa yenu ya dhati, naombeni imani yenu muweze kunipa ridhaa ya kuongoza baraza hili la 2025 2029. Naomba ridhaa hii kwa unyenyekevu, nikiamini ya kwamba ninao uwezo na niko tayari kuingia katika mapambano haya ambayo najua na kwenda kuhatarisha maisha yangu, na kwenda kuhatarisha ujasiriamali wangu, na kwenda kuhatarisha afya yangu kwa sababu ya maslahi mapana ya baraza na chama kwa ujumla.
Asante. Asante.
Asanteni sana.
Na nashukuru sana. Uko huru kuketi hapo au vinginevyo. Sio shuruti kukaa hapo, lakini unaruhusiwa kukaa hapo. Sasa tunafaa tuingie sasa kwenye hatua inayofuatia. Kwenye ballot paper yangu amebakia mtu mmoja. Naomba.